Manara ndani ya Simba yupo pale muda mrefu. Huyu mwanamke kaja juzi juzi tu anapata msemaji mwenye maneno mabovu kama Manara wapi? Hakuna. Kwa wacha ondoke ili na wao waje tembeze bakuli sijui pipa. Yaani wale wametukosea, yani wanadhambi wale viongozi. Mimi ni hata nikisema kwamba Ajibu sitaki nimuone, mimi natoa bei gani? Msemaji kama yule wa klabu tena Simba au hata msemaji wa Yanga kwa 700,000 ni ndogo. Ni Simba. Mimi Yanga niliipenda mimi kama mimi. Unajua kama sisi mashabiki, unajua kwa yale matokeo ambayo yanatokea kuanzia hivi sasa tangia tulivyoanza ile kombe la Kagame, tangia ile mechi ya kwanza kabisa, yani sio siri. Yani ndio maana unakuta pale uwanjani sasa hivi tukitoka tunatoka wima wima kama mnazi, kwa sababu sasa hivi mashabiki yani tunaweza tukasema kwamba tumepandwa na wenda wazimu, yani tumeshachanganyikiwa. Sasa ya mambo ya kuhojiwa kwenye media kwenye matokeo kama yale, unajua matokeo yakiwa mazuri ya Yanga hata unapohojiwa kidogo unakuwa unajimwamba fai, ila sasa matokeo yanapokuwa mabaya kama yale, yani ukienda kuhojiwa, yani sasa hivi sio siri, imetokea sisi wenyewe kwa wenyewe sasa hivi tunapigana ngumi, na ndio maana jana yale matokeo yalivyotokea, na ndio maana ukiangalia hata hizi mechi za Kagame zote sijahojiwa hata media hata moja, zote naondoka kutokana na nini? Matokeo mabaya. Kwa hiyo sasa tukienda kule kwanza kuhojiwa hojiwa, watu wanaweza kusema labda anaweza karudi yale yale ambayo tunayaongeaga, kumbe mtu sasa hivi tushabadilika. Na ndio maana sasa hivi mimi nishachukua likizo time, sitaki tena kuongelea habari tena, labda sasa nasubiria labda mpaka ligi itakapoanza, lakini kwenye kombe la Kagame kwa matokeo yale, yani siwezi kuongea chochote. Na ndio maana sasa hivi nilishawaambia kabisa waandishi wa habari, kwa kipindi hiki cha kombe la Kagame kwanza watusamee kwanza, ila tutakapoanza ligi kuu ambao wachezaji wapya washakuja sasa hivi, labda matokeo sasa yakiwa mazuri, ndio hapo tunaweza tukawa tunahojiwa, lakini kwa kipindi hiki watatusamee bure. Na ndio matokeo yanatokea yanatuumiza. Huwezi amini, mimi jana nyumbani narudi mimi kwa kunyatia. Nimefika nyumbani Taifa, nimetoka saa 12 nyumbani nimefika saa 4 mimi. Unaona? Kwa hiki kipindi hiki yani watusamee kusema ukweli kabisa.
Unazungumziaje swala la watani zako kuhusu bwana Manara kuondolewa kuwa msemaji wa Simba? Wewe unaonaje hivi kwa kile alichokizungumza kiko sawa au ni vile wanasema wenyewe maneno ya mkosaji?
Unajua nini? Unajua ukiwa kama shabiki wa kawaida, yani yule mpita njia tunaita, au sio mpenda michezo, au sio ambaye yupo ndani ya timu yenyewe, ataona swala lile aliloongea Manara, ataona jambo la kawaida tu. Ila ukija kwenye ule uhalisia kabisa, yani kwa kweli kuna maneno mengine kweli alikuwa anapatia, kama ile la kusema alikuwa analipa 700,000, na kweli kwa msemaji kama yule wa klabu tena Simba au hata msemaji wa Yanga kwa 700,000 ni ndogo kwa swala lile na kweli. Lakini kwa haya mambo mengine haya, yani lile tifu lile, unajua hakuna kitu kibaya. Upo ndani ya kitu au ndani ya nyumba, ndani labda umekaa ndani ya miaka 4, 5, 6, 7, alafu anakuja, alafu anayekuja ni mwanamke, alafu mwanamke anakuwa na cheo kuliko wewe ambao upo muda mrefu katika nyumba ile. Yani kile kitu mimi naweza kusema kwamba Manara kama kimemuuma vile, kwa sababu Manara ndani ya Simba yupo pale muda mrefu, huyu mwanamke kaja juzi juzi tu, lakini mwisho wa siku mwanamke amekuwa juu, yani kama ana mpambo, alafu anaenda bosi wake. Sasa Manara kama mtoto wa kiume akaona kuongozwa na yule mwanamke ndivyo sivyo, labda maneno ambayo alikuwa, unajua kuna vitu vingine labda Manara, kuna vitu labda unajua yule si wa kike, huyu wa kiume, labda kuna vitu vingine walikaa chemba. Manara akaamua kumgusia yule demu kachomoa. Sasa ndio hizi sokosoko zote zinaamua kuja, lakini naweza nikasema kwamba kuna msemo unasema kwamba ukikana mwanamke, yani anasema hata andiko linasema na mwanamke kaa naye kwa akili. Yani wanawake unatakiwa ukae nao kwa akili, kwa sababu leo hii hata mwanamke akipata kitu fulani usimuonee wivu, kwa sababu mwanamke hata ukiongoza naye sasa hivi ikapita gari mnaomba lifti, mwanamke wa kwanza anaweza kaondoka, wewe ukabaki. Unaona? Kwa hiyo Manara swala lile la yale maneno ambayo povu lile linamtoka ni sahihi yake, lakini kuna maneno mengine sahihi, kuna mengine sio. Yani maneno yale ambayo alikuwa anatamka yeye, maneno mengine yale, yani itakuwa tutamke mashabiki kama sisi, lakini sio msemaji kama yule, kwa sababu ukiwa msemaji wa timu hizi mbili, yani wewe ni mkubwa, na ndio maana hizi timu mbili, ukiwa ndani ya hizi timu mbili lazima ujulikane haraka. Kwa mfano, naweza nikakutolea kama yule alikuwa msemaji wetu Jerry Muro. Jerry Muro akiwa ndani ya Yanga alikuwa ni mtu mzito na alikuwa anajulikana kila anakopita, lakini amekuwa si mkoa wapi, ingawa yupo kwenye siasa, lakini hajulikani. Kwa hiyo hizi timu mbili zinazokufanya ujulikane. Sasa haya maneno ambayo anaendelea kuyaongea, yani mimi naona kama Kama anamkosea vile bosi wake au anawakosea kama wale watu wa Simba vile. Ingawa sisi walala hoi tulikuwa tuyajui kama alipo laki 7 tunafurahi, lakini ukija kwenye uhalisia ambao ni wadhamini, maana yule hao wadhamini wengine ambao wanamdhamini yeye hawa, siwezi kujua na wao wanafikiriaje, maana wanaona kabisa mwenzetu ananyolewa na kisu. Sasa sisi tu huko ambao tumemdhamini, je, mkataba wetu ukiisha au tukamuuzi kitu kidogo tu, je, atatuletea maneno mabovu kama haya? Maana anasema siku zote ukimwona mwenzio ananyolewa na kisu, angalia atakuja kunyoa nawe na panga, kwa sababu ndani ya nyumba, kwa sababu wote ni mlikuwa mnamdhamini Manara. Sasa angalieni kama mwenzenu ananyolewa na kisu, basi na nyinyi mliomdhamini angalia atakuja kuwanyoa na panga. Lakini kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi Simba wanasema ugomvi wa nzige ni furaha kwa kunguru, kwa sababu wana Yanga muda mrefu walikuwa wanaisema Yanga mpaka mashabiki wenyewe wa Yanga walishafikia kipindi washamchukia Manara, akwambia Manara anatusema anatunanga, wakana wanachukia kweli kweli. Sasa kuondoka kule Simba, wacha ondoke ili wakose msemaji yule ambaye mwenye maneno mabovu mabovu, kwa sababu ukiwa msemaji wa klabu ukiwa na maneno mabovu mabovu, yani upande wa pili lazima wakele. Kama unakumbuka alikuwepo Jerimulo, alikuwa na maneno mabovu mabovu, alikuwa anakera Simba. Unaona? Manara alikuwa fiki stage ya Manara. Sasa leo Manara kama anaondoka, wanapata msemaji mwenye maneno mabovu kama Manara wapi? Hakuna. Kwa wacha ondoke. Na mimi naomba pale lile fokofoko lile au sokosoko lile tunaomba liendelee tena, ikiwezekana na makofi yatembee tena, sio makofi tu, na Manara na yule bosi wao waondoke, ili na wao waje atembeze bakuli sijui pipa, ili na sisi sasa wananchi sasa tuweze kujinafasi, ili msimu ujao tukutane na Simba ale 5 ale 6, na sisi tuweze kutamba na wao waweze kulia, maana sisi tushalia. Maana kulia kwetu sisi sasa tushachoka sasa hivi, sisi wengine sasa hivi tushalia, yani mpaka yale machozi yale sasa hivi yamekauka. Yani hata akifa baba mama pale, yani hata ukienda msibani unasikia babako kafa, ukienda pale yani unaweza kukuta unalia machozi hayatoki. Mwisho wa siku anakuona kijana analeta utani kwenye msiba wa babake au mama yake. Kwa hiyo haya ambayo tunayapata huko Yanga sio siri, tunaumia. Na ndio unakuta wale wenye viroho vyepesi vyepesi wale sasa hivi uwanjani waone. Ya tunaokwenda sasa hivi ni wale wapenda timu wenye roho ngumu, lakini yule mwenye roho nyepesi nyepesi yani humuoni uwanjani. Alafu hii mimi naweza nikasema kwamba yani wale viongozi wa Yanga, yani mimi naweza nikasema kwamba hawapo serious, kwa sababu kama kweli walikuwa na nia kweli ya kuchukua ile kombe wasingewekea wale watoto. Lakini mimi naweza nikasema kwamba hii labda viongozi wa Yanga walitaka kujitoa, ila sema wamemheshimu rais yule Kagame Yanga yule, kwa sababu wangesema wajitoe kama Simba, ina maana sasa tungekuwa tumemkosea heshima yule Kagame. Kwa hiyo mimi naweza nikasema viongozi wa Yanga ile mechi wamekwenda tu ili mradi kwamba twende tukamfurahishe Kagame, lakini si kwenda dhati kabisa kwamba tunaenda kushiriki michuano Kagame tuchukue kombe. Hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu ukiangalia hata kikosi alichokuwa amekipanga hakuna. Ukiangalia hata huyo Tonombe, jamani, aliomba mwenyewe kwamba naomba mechi hizi nicheze, lakini hatumuoni. Unaona, kuna wachezaji kina Faridi Musa walikuwa wanacheza mechi za kudonyoa donyoa, wangewaweka. Unaona, huyu nani, yani wapo wengi walikuwa wanadonyoa donyoa mechi za kimataifa, lakini hakuna walicho juzi mpaka michuano inaisha hatujawaona uwanjani. Sasa unategemea tuje tupate kombe kweli? Kwa sababu wenzetu, angalia Azam wamekwenda wakiwa serious. Angalia timu tuliokwenda nao kucheza nao jana walikuwa serious, lakini sisi tunaleta utani. Lakini mimi naweza nikasema kwamba okay, mechi hizi zimeisha, waangalie ligi kuu itakapoanza, wasituletee mambo kama haya. Kulia tushachoka sisi. Na kama wanaona uongozi ule maana kuongoza hizi timu unaweza ukasema jamani, nimewakosea sana wananchi na sharia sana, ngoja ni ujiuzuru. Kujiuzuru unaruhusiwa, unaweza ukakaa pembeni kwa wachao wengine, kwa sababu ukiangalia Manji alikuwa anafanya Yanga mashabiki muda wote tunanywa kwapa. Hao wamekuja, kwa nini tunalia? Yani afadhali hata ile Yanga ya buku. Haki ya Mungu nakwambia, yani bora hata Yanga ya buku tulikuwa tunanyanyua kwapa. Yani sasa hivi jezi yenyewe kuivaa, unaona mimi yani mimi navaa kiurombaya rombaya tu kwa sababu mimi najua kuongea na mashabiki, lakini kwa wale ambao wana roho nyepesi nyepesi hapa jezi ya Yanga. Na ndio maana sasa hivi ukienda uwanjani sasa hivi watu unakuta na kibegi, unajiuliza huyu anaenda kazini, anatoka kazini, anafanya biashara kwamba mkahifadhi vitu vipi? Kumbe hakuna. Unamkuta anaingia uwanjani na nguo ya Yanga. Akishaona matokeo sasa anaingia chooni, akirudi umeshamsahau. Kavaa nguo nyumbani tanga, kavaa shati lake mwenyewe katulia pale anaangalia mpira. Unaona bana? Matokeo yake mazuri unamkuta kama alikuwa na shati la nyumbani, unamkuta huyu kavaa jezi ya Yanga. Yaani jezi ya Yanga yenyewe sasa hivi wale wenye roho nyepesi nyepesi wanaziogopa, lakini sisi kama mimi ninavyoona, mimi natinga kuanzia juu, unanionaga kama mimi navaa mibendera sijui natinga mpaka chini huku, unaona bana. Kwa hiyo haya matokeo ambayo yanatokea, mimi naweza nikasema kwamba kombe la Kagame sasa limeshaisha. Sasa hivi tunajiwinda labda na wiki ya mwananchi, ikitoka wiki ya mwananchi tunajiwinda labda na hiyo mechi ya tarehe 25 ya Simba.
Labda tukitoka hapo tunaenda ligi kuu yetu inaanza tarehe 20 ngapi? Tarehe 29, klabu bingwa sina inaanza tarehe 15. Sasa kilichobakia tupeleke nguvu kubwa huko, ila kama wataendelea viongozi wale kuleta utani sasa, ligi kuu ikianza na klabu bingwa ikianza, ndio hiyo watatusababisha mpaka sisi tutaendelea kulia. Yani mimi naweza nikasema kiujumla, yani wale viongozi nembo ya Yanga washaichafua. Unaona bana? Kwa sababu sasa hivi ukipita mtaani, yani mpaka katoto kadogo kanakuzomea sasa hivi. Yani katoto kadogo akajua hata michezo, lakini unakuta kuna jinsi ya Yanga kanakuzomea. Tena bora hata wale mashabiki ambao hawajulikani. Yani sisi ambao tunaonekana kwenye mitandao kwenye ma TV, yani ukikatiza tu, yani kitoto kidogo unaweza kusema kumwagia hata michanga, wewe leo maneno mabovu mabovu. Sasa ukiwa na hasira unaweza ukakanyanyua katoto watu kakatupa, mwisho wa siku kesi. Kwa sisi ambao tunajua kujihimili na kuvumilia yale yote mikiki mikiki na kila kitu, ndio unakuta kitoto kikuzomea unacheka, jitu zima likikuzomea unacheka. Kama unaweza sasa kumjibu, sasa unaweza kumjibu na jinsi unavyojua wewe, lakini sio kwa matusi au mkaanza kupigana, kwa sababu mpira ni furaha, ingawa furaha zenyewe zinatoa majonzi. Maana sasa hivi sio furaha tena, yani sasa unaenda msibani ukapeleka bia, ndio tukifanye viongozi wa Yanga, kwa sababu ligi ile imeisha, tumekosa FA, tumekosa ligi kuu, na hata ili kombe la maandazi jamani, hivi umekosa ubwabwa, umekosa ugali, hata ya maandazi ya kushinde. Maana kombe la Kagame lile kama maandazi nayo tumelikosa. Hivi wewe utakaa na mtu wa Simba utajibishana nini sasa hivi? Ligi kuu kakupiga, huko FA kakupiga. Haya, yeye kajitoka kwa ajili kombe la maandazi. Kombe la maandazi nao tumelikosa. Hivi utaongea nini sasa hivi kama mwana Yanga? Si bado inabidi wewe ukae kimya. Ndio maana hata mimi kwenye vyombo vya habari sasa sitaki hata kwenda. Naona jamani, hebu endeleeni kuwahoja hao wengine ambao sasa hivi. Maana wale masuperstar wale wa Yanga sasa hivi hata kuwajua kwenyewe sasa hivi hawataki tena, kwa sababu unaweza kuongea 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 kutoka mapovu tena. Yale yale yanaanza ugomvi. Kwa ndio maana unakuta sasa hivi watu wa Yanga kwenye vyombo vya habari ni heri tuende nyumbani tukalale tutulie, kwa sababu maumivu, unajua kama mimi nilivyokueleza kwamba sasa hivi naitwa mzee wa hip hop. Sasa hip hop huwezi kwenda kupiga msibani. Hip hop inapigwa kwenye shughuli, hip hop inapigwa kwenye magrosari, kwenye mabaa. Sasa huwezi kupeleka hip hop kwenye msiba, maana huu ni msiba ati. Kwa sababu sasa hivi maumivu ndani ya maumivu. Yaani sasa hivi hata jana ile nilitaka sijui niende nisiende. Maana kuna jamaa mmoja ananiambia bwana, hiyo timu unaenda kucheza nao muwe nao makini. Kwa sababu hiyo vile vitimu ambavyo mmecheza navyo siku ya kwanza ya pili, yani vile ni afadhali, yani vile viko timu za kujipigia tu. Maadamu umetoa sare, sasa leo unapigika. Nikamwambia huyu jamaa maneno yao kama ni ya kweli kweli hivi. Mwisho siku nikaenda uwanjani. Mpaka jana mimi nilipita. Nikasema niende nisiende, lakini sasa nimekaa nyumbani nafsi inanisuta. Unajua mimi Yanga ikiwa nacheza pale uwanja wa Taifa, alafu niende kwenye banda la mbu, mimi siwezagi Taifa. Sasa mwisho wa siku kweli tumefika, tumekalia chuma tatu pale, unaona bana. Lakini sasa haya naweza nikasema kwa sisi wapenda timu sisi tunaona matokeo haya yanakuja, ila kwa wale ambao sio wapenda timu wanaona sawa sawa. Kwa mimi nawaomba tu mashabiki wa Yanga kwa kipindi hiki kigumu ambao viongozi wanatunyoa upala kwa kutumia panga. Sasa msimu huu umeshakwisha, ligi kunani kombe la Kagame tumelikosa, umeshaisha. Kwa tuwe wavumilivu, msimu utakapokuja tusisuse, maana sasa hivi mashabiki waliokuwa wengi sasa uwanjani wamesusa. Yaani ukienda sasa hivi vitu unavikuta viko vyeupe. Yaani mashabiki kiujumla wamesusa. Yaani wale viongozi wangefuata nyimbo ya Profesa Jay, nang'atuka, nimeshaikosea jamii, nang'atuka, Mwenyezi Mungu nipunguzie na dhambi hizi, nang'atuka, nimeshakosea. Yaani wale wametukosea, yaani wana dhambi wale viongozi, kwa sababu sisi mashabiki ambao tunagombea migari ya Mbagala Gongo la Mboto tunaumia. Yaani ukiingia kwenye gari kama mimi jana nimeingia kwenye gari na ile limdoli lile, watu wananizomea nakwambia, na mpaka naona aibu. Yaani nikawa nimekula kulu hivi. Unaona? Yaani mpaka naona mpaka nateremka mimi pale Gongo, nikasema afadhali nimefika Gongo la Mboto pale, nika kwenda kwenye migari ya kwetu mama Majoe Gongo, nikakaa siti ya nyuma nimejibaza kule kitu, yani kama mkiwa. Kisa natoka kushangilia Yanga, kisa nini? Nimeipenda, unaona? Sasa huku kuipenda sijui huko msimu ujao kama tutaendelea kunyanyua kwapa, sijui yani maumivu je maumivu. Ndio maana ndugu yangu huyu aliamua kuhama, lakini mimi kama mimi mpenda timu, unajua
Yote Manara ana maumivu sana Manara.
mpenda mpira, yule mpenda mpira uwanjani umpeleke, ila mpenda timu ndio uwanjani unatuona. Kwa hiyo ndugu yangu, haya niweze nikasema kwamba matokeo yameshatokea, yashakuwa mabovu, ila wanaotunyoa, kilio changu kikubwa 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 kwa hiyo viongozi. Yaani kuhusu wachezaji, mimi wachezaji siwalaumu hata kidogo. Mimi lawama zangu zote ni kwa viongozi, na ndio maana nimewapigia mpaka nyimbo. Ukiona hapafai mwachie mwenzio. Watu ambao wanaweza kuongoza soka wako wengi kule viongozi. Mimi naweza nikasema kisoka soka hawajakaa wale wapigaji wale. Kwa ukiona sasa haya mambo yamenishinda, unapata nyimbo hapo Profesa Jay tu, nang'atuka, nimeisha kosea, wanaondoka tu taratibu, wanawaacha wenzao.
Wewe hata Yanga ya buku ilikuwa inafanya vizuri. Wewe kiongozi hupo pale unafanya kazi gani? Tushaongea kama mimi sasa nishaongea mpaka mbavu zinaniuma mimi. Yaani kila siku napeleka ujumbe. Ni mimi nawaambia kipindi kile kabla ligi ile ipo katika vipi mani? Hao Simba wachezaji wao wako fit kalikiti. Hakuna majeruhi. Huku kwetu kwa nini majeruhi hayaishi? Angalieni vinyemba jamani. Unaona? Wanashindwa kuyafanyia kazi. Wanapuuzia tu. Wao kuingia kwenye magari ya tinted hao klabuni. Wakitoka kule wakiingia uwanja wa Taifa, tukigongwa sisi tunagombea magari ya Mbagala, wakiingia kwenye magari ya tinted wao ofisini. Kwa wale hawaumii. Unaona bana? Kwa sababu wachezaji ukiangalia wanaowaleta wako ma professional. Unaona kitu gani kinachowafanya wanashindwa kupata matokeo mazuri? Kwa sababu wachezaji ukiangalia kina Kisinda Tonomba, kina Michael Sampong, ukimwangalia yule Kalinyozi, ukimwangalia huyu Saido, wote wako vizuri. Na sasa hivi wengine hao ndio ambao nakutamkia tamkia, wengine washaondoka. Sasa wewe kama wewe ulikwenda ndani ya klabu ukathibitisha kabisa mchezaji yuko vizuri na ulimuona kabisa kwenye mechi karibu 2 3 4 5. Leo ikaja Yanga. Kwa nini amekuwa majeruhi? Kwa sababu Saido kacheza mechi ngapi? 2 3 tu. Majeruhi huyu kashalala. Unaona bana? Sasa majeruhi anayatoa wapi? Sasa mwisho wa siku unasema kwamba mchezaji huyu kiwango chake kimekufa, unamtoa unampeleka kwenye klabu nyingine, anaenda kuperform vizuri. Nani ataonekana mbovu kama sio wewe ambao umemuua mtoto wa watu? Haya mambo ambayo yanaendelea hivi sasa. Yaani mimi naweza nikasema si wengine mashabiki wa timu tushazoea, lakini kwa mpenda mpira anawaambia endeleeni kugongeka, sisi tunajinafasi huku. Unaona? Kwa haya ambayo yanaendelea huku Yanga, sisi kama mimi sasa hivi nishasema mambo ni ya kawaida tu, tushazoea sisi wapenda timu tutafanyaje sasa? Ila kwa upande wa Simba yale ambayo yanaendelea kulumbana, walumbane tena mpaka kesho kutwa, mpaka ligi itakapokuwa anza pamoja na klabu bingwa tena, ikiwezekana yapigike yapigike, na sisi tuje tunyanyue kwa hapa msimu ujao, tushachoka sisi. Unaona bwana. Kwa bwana, mimi ndo haya ambayo naweza nikayazungumzia kuhusu hilo swala la Manara na Babla sijui na bosi wake waendelee. Na hisi Manara sijui anataka kuja Yanga, sasa kule Yanga sio anataka kuja kuwa mhamasishaji, sio anataka kuja kuwa msemaji, sijui sijamuelewa. Sasa mimi nashangaa kitu kimoja, unajua Tanzania bwana, mimi unajua mimi wananichekeshaga sana. Unajua mashabiki wa Yanga bwana, ndio maana sometimes nasemaga kwamba yani sasa hivi na hata ile unaponileteaga ule ukibaka nishazoea. Ukiangalia huyo Manara walishamchukia mpaka wanamtukana. Lakini leo hii anakuja Yanga wanamshangilia na wanamsupport. Unaona? Mimi ndio maana nakwambia mashabiki wa Yanga wale nishazoea. Kuna nani yule Moringa walikuwa wanamzomea, mwisho wa siku alikuja kutuokoa pale. Unaona? Wakachanga hela wakampa. Unaona? Moringa kakataa. Akaja huyu mtoto nani huyu nani huyu nani huyu Mendacha. Sawa, aliokoa penalti pale. Unaona bana? Wakamwagia miera pale. Unaona? Mwisho wa siku juzi juzi hapa, sijui ile mechi ile kauza ile mechi gani ile goli ile. Unaona bana? Basi unaambiwa wakaanza kumzomea kumtukana wakampiga mpaka makwenzi. Unaona bana? Akasema mechi kauza. Unaona? Kwa hiyo yale mambo ambayo yanaendelea kwa wale mashabiki wa Yanga, kwa sababu mimi nishazoea kama wachezaji wenyewe wanawafanyia mambo kama yale. Sasa kuja kuniletea mimi vurugu mtoto kihe. Yaani mimi sishangai, unaona? Kwa huku Yanga ndugu yangu, yani mashabiki kwa mashabiki tushagawanyika sasa hivi. Yani kuna kundi hili lipo kwa kivyake, kuna kundi hili nalo lipo kivyake. Kwa hiyo haya mimi naweza nikasema kwamba ni matokeo tu yanayofanya timu yetu mpaka tunalumbana, kwa sababu ukiangalia na sio mashabiki tu, mpaka viongozi wenyewe mimi naweza nikasema wamegawanyika kama vidole, hiki kirefu hiki kifupi, hiki kirefu hiki kifupi. Unaona bana? Kwa haya sasa hivi wanataka wajifunze hata upande wa pili Simba, unaona bana? Kwa sababu ukiangalia kule kwetu kule Simba majeruhi hakuna. Ukiangalia Simba ameweza kufika robo. Na sisi twende katika mfumo ambao tutengeneze kikosi bora ili klabu bingwa itakapoanza tusonge mbele. Tena ikiwezekana tukachukue mpaka fainali ya kombe la klabu bingwa, unaona bana, ili tuvunje rekodi ya Simba. Haiwezekani Simba msimu uliopita kafika robo finali, msimu huu kafika robo finali, ingawa kipindi hiki corona ilikuwa inampiga piga push, lakini pamoja na kumpiga push push bado kafika katika yale malengo ambayo alikuwa anayataka, ingawa hakuchukua kombe kama alivyokuwa wamezamilia kwamba wanataka kuchukua ile kombe la klabu bingwa, lakini alikofikia bado sisi wana Yanga hatujamfikia. Kwa hiyo nitakuwa tujifunze kupitia hapo. Lakini ukiwaambia watu kama wale wenye vita vya wenda azimu wanaanza kukukosoa, watakwambia huyu si Simba. Mi Simba, mimi Yanga niliipenda mimi kama mimi.
Tofauti na wao wale wengine. Wale wengine ukimuuliza umeipendea nini Yanga, utasikia mimi nimeipenda Yanga inavyocheza. Lakini mimi nimeipenda Yanga kutokana Yanga ukiangalia historia yake ni watetezi katika nchi hii, unaona bwana. Na ndio maana inaitwa Yanga da Africans, unaona bwana. Yaani watoto Afrika, unaona. Kwa niliipenda Yanga kama Yanga, sijaipenda kama wao Yanga inavyocheza. Kwa sababu unaposema unapenda Yanga kama inavyocheza, kwa ile maana wewe utakuwa unashangilia siku Yanga ikishinda tu. Ila siku ikifungwa ndio unahama. Siku ikifungwa unatukana. Kama jana mitusi nakwambia mashabiki wa Yanga wanatukana wachezaji. Sasa ile unaitwa ushabiki, sijui unaitwa ukibaka, haieleweki, unaona bana.
Unauzungumziaje usajili wa Ajibu? Maana ulitokea kwa uliongea sana kuhusu Ajibu mwanzo kwenda Simba. Nasikia kama amerudi Yanga. Taarifa zikoje?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua watu wanambeza Ajibu, anasema Ajibu alitoka Yanga ametutukana, si maneno chungu mzima, lakini unajiuliza pale pale, hivi kitu gani kilichomtoa Yanga akaondoka kwa maneno ya kashfa? Na maneno yale ya kashfa ambayo anatoa ina maana yanalenga uongozi wa Yanga, kwa sababu aliondoka anasema anakwenda Simba akiwa ameipenda mwenyewe na anafuata nini maslahi ya pesa, unaona. Kwa hiyo sasa ile kuondoka kwenda Simba Ajibu, unajua hizi timu sasa hizi, hii mipira sasa hivi, yani mpira sasa hivi, amini usiamini, mpira sasa hivi ni pesa. Hakuna mchezaji yoyote ambaye anachezea klabu kwamba anaipenda klabu, unaona. Kwa haya, hii mpira sasa hivi umekuwa kama ajira. Kwa sasa huwezi jua huku Yanga aliondoka kwa sababu gani. Sasa we mwenyewe shabiki unajiuliza kama aliondoka kwa maneno ya kashfa, alafu hao hao viongozi walio wananga kipindi kile anaondoka, hao hao tena wanamrudisha Yanga. Sasa wewe shabiki kama shabiki hutoi hata shilingi 100, unaanza kubeza Ajibu wa nini sio nini. Mimi naweza nikasema kwamba mpira sasa hivi ni pesa. Kwa hiyo kama anataka kuja kurudi Yanga, viongozi wameliona wamrudishe. Mimi hata nikisema kwamba Ajibu sitaki nimuone, mimi natoa bei gani basi? Mimi kazi yangu kushangilia timu ikifanya vibaya kukosoa basi. Kwa mimi siwezi kumbeza Ajibu kwa sababu siwezi kujua ndani ya mkataba ule ambao alikubaliana na viongozi. Inategemea mkataba gani. Kama unavyoona hivyo wanavyompinga Ajibu. Mimi naweza nikasema wala wanaompinga Ajibu, Ajibu viongozi akiamua anakuja anacheza. Wewe shabiki, mwisho wa siku Ajibu atakuja kupiga mechi mbili akileta manufaa ndani ya Yanga. Hao tena wanaanza kumshangilia. Kwa viongozi kama viongozi, unajua siku zote wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Kwa viongozi kama viongozi, wakishamuona mchezaji yule anafaa, wamrudishe. Hawa wapiga kelele. Ajibu akifanya vizuri au mchezaji yoyote ambaye hatakiwi kuja Yanga akifanya vizuri, wao wenyewe utakuta wanachanganya hata wanaanza kumpa. Unaona? Kama nilivyokutolea mfano wa wawili. Moringa alikuwa anasomea, yule pale amempa hela siku hiyo. Huyo na Metacha walimpa hela, mwisho wa siku kuja kumpiga makwenzi pale. Kwa hiyo viongozi kama viongozi, watu wasisikilize kelele za watu wengi, waangalie kama mchezaji wanaona anafaa, wamlete. Huwezi kujua kule Simba kapata manufaa gani, huku Yanga ameona labda kuna mambo fulani fulani ile yanamkwamisha. Kwa mpira ni ajira ndugu yangu. Kwa kuna mtu amesomea kwa ajili ya mpira. Kwa huwezi kumzuia siende kule eti aendelee kung'ang'ania hapa kama maslahi madogo, na huwezi kumtoa kule aje huku kama ameshaona manufaa. Kama unavyoona sasa hivi Yusuf Manji karudi, unaona Azamu kamwaga mpunga, unaona TBC nao wameingiza pesa pale, huyu nani, yani sasa hivi pesa iko nyingi. Sasa mchezaji kama mchezaji anaangalia, kama unavyoona sasa hivi Simba kule wanalumbana, kwa sababu ukiangalia mzigo alioweka Mo na mzigo ambao ameweka Azam, na ndio maana Mo mwenyewe kapagawa pamoja na Manara wake wanagombana, lakini unashindwa kuzungumzia ukweli kwamba mimi nimeweka pesa ndogo, wenzangu wamemwaga mpunga mrefu. Kwa Ajibu kama Ajibu, ndugu yangu, piga kelele, pasuka, fanyaje, jining'inize, ufe shabiki wa Yanga. Viongozi kama ameamua anakuja kucheza, kwa sababu yale ambao wanabeza, jamani, tukumbuke ya Niozma. Niozma kuna mashabiki wengine walikuwa wanambeza Niozma mpaka jezi ya Niozma waliichoma moto, unaona bana. Mwisho wa siku Niozma alipokwenda Simba, baadaye amekuja Yanga anacheza, yule pale juu tunampigia makofi tena wakati anaaga. Unaona mashabiki wa wapi? Mashabiki wa Yanga. Kwa sababu sasa hivi viongozi, mimi nawasihi watengeneze kikosi bora, wasisikilize mashabiki. Mashabiki tushapagawa, ubingwa hatuna. Unaona bana. Kwa viongozi kama viongozi wakae, watulie, wafanye mipango kama hii inavyozungumzaga kwamba jamani, kamati ya ufundi, unaona, cheza na kamati. Maana kwanza kamati ya ufundi jua waga ionyeshwe. Kwa hiyo kamati ya ufundi ifanye kazi yake hiyo ambayo ni siri, waga ionekane. Ila mazoezi yale ambayo yanaonyeshwa na Azam TV, mazoezi wachezaji wanafanya mazoezi kujiinda kwa mechi fulani, hii itaonyeshwa. Ila kamati ya ufundi Ifanye kazi yake. Alafu na vile vile Simba utasikia tutacheza nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hata sisi msimu ujao tucheze ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hapo sasa utawapata mashabiki, kwa sababu sasa hivi kinacho watu sasa hivi ukiangalia mechi nyingi mashabiki wanashindwa kwenda uwanjani, kisa nini? Timu. Kwa sababu sasa hivi mpaka umhamasishe shabiki aende uwanjani, baba, kuna shughuli. Kwa sababu shabiki huwezi kwenda uwanjani pale, mwisho wa siku umepigwa, mwisho wa siku umetoa sare, afu unazomewa, umetoa pesa karibu 10,000, kwa sababu kikanyaga taifa tu 10,000 lazima lipe 15,000. Sasa shabiki sasa hivi ukimpeleka uwanjani aenda katoa 10,000, umpeleki mpira sasa hivi tandawazi. Mtu akiweka bando tu kwenye simu kaangalia mpira nyumbani, mtu akienda kwenye kibanda cha kahawa pale akitoa 100 kaangalia mpira, akienda kwenye grocery kapiga namna hii kaangalia mpira. Unaona bwana? Kwa hiyo sasa hivi mpira upo uwazi sana. Kwa hiyo mpaka muhamasishe shabiki aende uwanjani, timu ifanye vizuri, unaona. Na ndio maana hata hili neno la utopolo mimi naambiaga kila siku, acheni kugombana na mimi, hamasisheni timu ifanye vizuri, linakufa lenyewe. Unaona bana, kwa sababu ushachukua kombe pale, ushamgonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, umenyonga kombe. Msimu ujao umemgonga, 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 umechukua kombe, mabingwa. Unaona bana, kwenye klabu bingwa unafanya vizuri. Yaani jina hilo utakuta linabakia kwangu mimi, lakini ukiniambia kila siku wewe mzee wewe uliitamkia Yanga utopolo futa. Sasa unaifuta, niliichora kwa rangi kwamba nitachukua dodoki nite nikafute fute. Kwa haya sisi ni mashabiki ambao washapagawa na ule nini ubingwa tushaukosa, lakini sio neno ambalo la kumtolea mtu povu kila kukicha. Unaona maana? Kwa sababu kama kulitolea povu, jamani, viongozi wale wapo. Tunaenda kwenye klabu ya Yanga tunawakimbiza wote wale, inabakia Yanga Yanga. Yaani bora iwe Yanga ya buku kuliko haya mambo ambayo yanaendelea, kuliko sasa hivi tunaanza kuletea bifu, tunapigana kama juzi juzi mwenzangu Nguka pale na sasa amemfakamia amempiga, unaona bana. Sasa yale mambo yale naweza nikasema kwamba kama kuna mtu anawatuma ili ujumbe, maana huu ujumbe tunaofikishaga wawataki ule ujumbe, yani wanasema kwamba msema ukweli siku zote hapendi. Sasa kama kuna mtu anaona kwamba anapata manufaa ndani ya Yanga, yani anajinufaisha yeye mfukoni, hataki manufaa ya Yanga yaendelee, labda angetamka wazi kwamba jamani, mimi sijaja Yanga kuifanya Yanga ipate makombe, sijaja kuifanya Yanga inyanyuke, mimi nimekuja kupiga pesa zangu niondoke. Kama unavyojua kiongozi bana anakaa kwa mkataba. Nyinyi mashabiki mtanyanyasika, mwaka wa kwanza mmelia, mwaka wa pili mmenyanyasika, mwaka wa tatu, wa nne huu hapa, wa nne huu hapa, kombe la FA tumekosa nalo. Unaona, kwa sisi mashabiki sisi tunanyanyasika, ambao shabiki yeye kama shabiki wa timu hawezi kuhama, ila kiongozi anaangalia mkataba wake, aidha alisaini mkataba ule miaka 5, ukiisha miaka 5 anaondoka. Alisaini mikataba miaka 10 anaondoka. Kama unavyoona hata wachezaji na wao unakuta hata mkataba alikubaliana labda msimu mpaka uishi, akishaona mazingira ndivyo sivyo, huyo kakurupuka na begi usiku, kama ulivyoona Kalinyozi kaondoka. Kwa shabiki kama shabiki, yani ataendelea kuumia daima, sio kiongozi. Na ndio maana mimi naongeaga kila siku, anayeumia ndani ya timu hizi ni shabiki, kwa sababu shabiki yeye furaha yake yeye anataka. Na ndio maana ukitaka uamini, ukiwa mpenda mpira utasema kuna matokeo matatu. Kwa msimu huu umeshaisha sasa. Hawa wachezaji, maana sasa hivi anasema kwamba hata ukimuuliza mashabiki yoyote anakuambia kile kikosi kilichokuwa kinacheza kikosi B. Lakini sasa kama kikosi B, sisi tulikuwa tunakiomba kipindi kile kwamba hizi mechi za Kagame zilikuwa ni mechi ambazo za kuonyesha kwamba mchezaji huyu ni mweke, mchezaji huyu ni simweke. Yani kocha angekuwepo asingesafiri, angekuwepo hapa hapa anaangalia, angeangalia kikosi ambacho kina maana sasa hivi tuna mwezi mmoja tu ligi yetu ianze. Kwa hiyo sasa ilitakiwa kocha yule awepo angalie kikosi gani ambacho msimu ujao aje kukipanga. Kwa hiyo sasa kwa usajili ambao mimi nauona sasa hivi, yani mimi naweza nikasema upo vizuri, lakini mimi na pale pale narudi kwamba hawa wachezaji ambao wanawaleta ambao wako vizuri akina Makambo, sio wenyewe tunashuhudia kabisa Makambo alikuwa anafanya nini, unaona bana. Ukimwangalia nani huyo juzi juzi naye Mayele naye yuko vizuri, ukimwangalia hata rekodi zake alikotokea huko naye alikuwa anafanya vizuri. Kuna mtoto Konde Boy na yeye pale mechi za Kagame tumemwona anafanya vizuri, ingawa michuano yenyewe anasema kwamba wengine wanabeza beza kama michuano yenyewe mnashindana na watoto wadogo, ingawa sisi wenyewe tunajua kabisa timu zile bado ukiangalia hata kwao walikotoka unaona ziko vizuri, ingawa watu wanazibeza. Kama kuna mchezaji mwingine anaweza akamleta vile vile itakuwa vizuri. Kama hivyo wewe unavyosema Ajibu, jamani alipigaga goli la tikitaka paka ulimwengu ukajua kabisa Tanzania huko jamani kuna mchezaji ambaye anaungana na kina Ronaldo huko, na mimi naweza nikampongeza na yuko vizuri. Kwa usajili ambao unaofanya viongozi, mimi naweza nikasema vizuri. Ila rai yangu iko sehemu moja tu, wailete kamati ya ufundi ili ile wanasema kwamba mtu akija kukuzuru ndani ya nyumba yako ukiwa weka ukuta, anakuta nyumba kama hiyo hapo, lakini akija anakuta Wetu. Unaona bana, hizo ndo kamati za ufundi. Wachezaji wetu wanakuwa imara, wakiingia uwanjani mashabiki wananyoa kwapa, timu inarudisha moli, nembo ya Yanga inakuwa iko bomba, kila unakopita mtaani unatamba. Unaona bana, kwa hayo tu ambayo mimi nitaka niongelee yafike kwa viongozi wa Yanga ili timu yetu, mashabiki msimu ujao tusio tunalialia na mashabiki waende wengi. Kama unaona mimi ni mhamasishaji mzuri kweli kweli, ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, hayo ambayo nitaka niongee mimi kama Muhe OG kutoka Iringa, ambao sasa hivi najiita mzee wa hip hop, na hip hop hii sasa hivi nazidondoshia mtaani. Mimi najua viongozi watalisikia, na mara nyingi sana mimi najua viongozi wa Yanga haya mambo kutoka kwangu huwaga nayapata, lakini ukiona ama wanayaona sana, ila wanayasikia, ila sema wanapuuzia kwa sababu wanatuona, kwa sababu si mashabiki bado wadogo. Lakini mimi naweza kusema ujumbe ambao mimi naupelekaga yani upo clear, kwa sababu mimi ukiangalia hip hop unazogonga mimi ni za kuelimisha, kukosoa kidogo, pamoja na kuhamasisha. Na ndio maana ukinisikiliza mimi vizuri, hip hop zangu ninazogonga ni za kuelimisha, kuhamasisha pamoja na kupeleka ujumbe. Lakini viongozi wale wanajifanya jeuri, hawataki kusikiliza maoni yetu, kwa sababu sisi ndio tunaishi mtaani, tunayaona Simba anaongea nini, Simba anaongea nini, wenzetu wanafanya nini, sisi tunayaona. Kwa sababu viongozi muda mwingi utakuta wao wapo kwenye na madaftari daftari, lakini sisi ambao tunakaa na mashabiki wa Simba na nani, sisi tunayoyaona. Unaona bana, kwa viongozi kama viongozi itakao yafanyia mambo ambayo tunayazungumza, lakini kama napuuzia, okay, watajua wenyewe. Lakini sisi kama mashabiki kukata kwenda, kama mimi kukata tamaa kwenda uwanjani, ndugu yangu, mimi muda wote lazima niende uwanjani, ndugu yangu. Kwa haya mambo ambayo yanaendelea hivi sasa, mimi naweza nikasema kwamba mashabiki wa Yanga tufanye yameisha, kama t-shirt yenu inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Kwa tusiangalie haya nyuma kimetokea nini, twende tukaisapoti timu msimu utakapoanza, ndugu yangu. Unaona bwana. Kwa mimi bwana, haya ambayo nimeyazungumza leo, mimi naona kidogo yanaweza kawafikia viongozi wa Yanga, wakiyafanyia kazi, wasipoyafanyia kazi, okay, haina noma.